Suala la kwanza, je, wafaa kusoma Qur'ani na huku waendelea na shughuli zako na kazi zako? Qur'ani jamanini, tutaka tuelewe Mwenyezi Mungu kama alivyoelezea liyadabbaru ayati, yataka tuzingatie tunachokisoma. Na ndio kaona katika suratu Yasin Mwenyezi Mungu atuambia litundhira mankana hayyan. Qur'ani kazi yake ni kumkhofisha yule aliyokuwa hai. Sasa huwezi kuwa wewe uko hai mpaka uwe active wakati ukisoma ile Qur'ani, ingawa haitokosa fadhla, hutokosa thawabu ukiwa waisoma na wewe uko na shughuli, lakini sio malengo. Ikiwa ikisoma Qur'ani watakaoisikilize na uipulike, je, ukiwa wewe waisoma wewe ndio atakaoizingatie zaidi. Kwa mfano, mtu amekuletea barua akakwambia, bwana, barua hii ni bosi akwambia kuna maelezo muhimu. Je, utapenda kuisoma ile barua wakati huku wasikilizia habari au wakati una shughuli? Utatafuta wakati wa faragha uisome sentence baada ya sentence kusudi upate uelewe kuna malengo gani hapa, nsije nikakosea, nsije nikafanya kitu sivyo itakiwavyo, alafu nitamlalamikia nani? Kwa hiyo utaisoma kwa makini, utaisoma kwa utulivu ili uweze kuelewa umeambiwa nini, umeelekezwa nini, umekatazwa nini, umeamrishwa nini, umepongezwa kwa lipi, umelaumiwa kwa lipi.